Ian, nataka tutoke na gari.
Basi Vincent amerauka asubuhi akasema nimpe funguo, alikuwa anataka kutoka kidogo.
Lakini si jana nilikwambia tutoka.
Ndio, lakini ameniambia nimpe funguo, anataka kutoka fast alafu arudi.
Vincent, nipatie funguo ya gari.
Sasa nilipofungua gari wakati mimi nataka kutoka, nataka kwenda kuchukua mrembo wangu.
Nipatie funguo ya gari. Kwa nini mbona unapenda ubishi wewe?
Mimi nimekwambia bro, nataka nitoke pia mimi bwana, nikachukue mrembo wangu bro.
Nipatie nitoke kidogo, sitatumia muda mrefu, nitakurudishia alafu ndo uende. Sawa?
Sasa angalia, fanya hivi, funguo hii. Lakini mimi natoka kidogo kumchukua tayari kwa sababu hata ameshuka na yuaje.
Lakini mbona unapenda kubishana wewe?
Wabishana na nini? Na mimi nimekwambia wewe sio unataka kutoka.
Nipatie ufunguo.
Wache nikamchukue mrembo wangu nije.
Wagombania nini?
Mama, mimi nataka kutoka na gari na huyu amekwamia funguo.
Wewe utakwenda wapi?
Mimi nataka kwenda kuchukua mrembo wangu mami hapa mimi nije sasa hivi. Kwani hawezi nisubiri?
Sasa hiyo gari yangu ndio yafanya mpaka mnagombana.
Kwani hii gari ilikuwa ni ya kuchukulia warembo?
Lakini sasa ni mrembo wangu.
Hebu nipatie hiyo
Hata
No, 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 si ni
funguo wewe.
hamna akili. Hebu leta hiyo funguo yangu haraka.
mrembo wangu.
Leta hiyo funguo hapa haraka. Leta hiyo funguo. Hii gari ni yangu mimi. Kwa hivyo mjipange. Nunueni zenu. Unasikia? Yaani mnagomba hata hamna akili kumbe. Yaani mnagombana kwa sababu ya gari yangu. Washenzi nyinyi. Haya, atafuteni gari zenu.
Siku zingine ujisikie wewe.
Wewe ndio umesababisha hizi vitu zote.
Siku nyingine ujisikie wewe.
Kwani mimi kwenda kuchukua mrembo wangu kurudi kwani shida iko wapi?
Tutakorofishana wewe.
Tanikorofisha.
Tutakorofishana.
Huwezi nifanya lolote bro.
Tutakorofishana bro wewe.
Angalia, huwezi nifanya lolote bro, huwezi nifanya lolote.
Unasikia? Wewe.
Angalia tena usizoee. Wewe vipi?
Nini?
Acha kuchafua pasi bwana. Wewe wapi?
Aiye. Sasa iko namna gani?
Aje.
Sasa mbona inakaa inakasirika? Kwani unajua nimekaa hapa muda wote nasikia makelele inapigwa nduru huko kana sijui.
Hiyo inakuhusu kwani?
Sasa najua kabosi ilikuwa anauliza tu.
Nakwambia, nilikwambia wewe hapo mandani. Maliza mimi wewe.
Haya.
Alafu ona, ufuate mambo yako.
Sasa mbona inakasirika?
Mbavu wewe.
Sasa inakuja inainua, najua inainua nani? Sasa najua ati kwa sababu ni kwenye kageti ka kwao, haka kageti hata sijui moja niangalia kama kuna mtu anakuja. Hivi kwa mtu anajifanya yeye ni kwa hapa nakuja inaniinua inua mimi. Aishe, ningekuwa na ile kisu ningekata hii mtu. Eh, surua. Yaani mimi nakuja unaniinua mimi. Hata nijui. Hanijui.
Hello.
Na nacheka nini?
Vipi?
Nacheka nini?
Ah, kwani dereva
Sasa nikuulize ile kwani ile kazi yako na kushinda?
umepimwa kilo nini?
Sasa hizo naleta ni sarafu.
Kula kula.
Sasa naleta nafanya nini? Mbona nachezesha chezesha mimi?
Kula. Kula kula kula. Wewe mwenyewe umekondana tena ule jamaa utamweza wewe.
We.
Utamweza kweli?
Usinichanganye. Usinichanganye. Ondoka hapa. Sasa hii mtu, sasa hii nikikamata sina katakata nakula.
Yes boss.
Ian,
Naam.
ulipokuja hapa kazi tulielewana vipi?
Nifanye kazi yangu kwa umakini.
Nilikupatia kitabu cha sheria
Ndio.
ukasign, sio?
Yeah.
Ulikuwa unamwacha Vincent kwa anaenda na gari kwa nini?
Kulingana na vijana venye walikuwa kama walikuwa twagombana, kila mtu atakutoka na gari. Sasa Najua hao ndo wenye gari.
Hao ndo wenye gari.
Najua hao ndo wenye gari.
Hao ndo walikuandika?
No, hao hawajaniandika kazi, but kuna venye nafaa niwasikize pia, sababu kuna ile kwa hii gari ni yetu, wewe ni dereva tu.
Oh. Inaonekana hukuelewa sheria. Hizo sheria hukuzielewa, Ian. Gari yangu haifai kutoka hapa na mtu yoyote yule, hata awe mtoto wangu kama hao vijana wangu. Unasikia?
Yeah.
Gari yangu isitoke na mtu yoyote bila ruhusa yangu mimi.
Kweli boss.
Unasikia? Sasa kwa mfano kama singechukua funguo, sangekuwa wameshaenda. Ama
Oh.
chochote kingefanyika, nani angekuwa answerable? Si ni wewe?
Ningekuwa mimi.
Kwa hivyo unaona makosa yako kwenye yako. Usiwahi jirudia tena tafadhali, nakuomba. Maana ukijirudia tena utajua Doli ni nani. Maana nadhani hunijui. Hujanielewa bado.
Haitarudia.
Haitawahi rudia.
Haita.
Haya, endelea na kazi.
Sawa.
Nasema karibu.
Habari yako?
Aika salama kabisa.
Salama.
Eh. Najua imetokelezea.
Mbona leo uko na raha sana wewe?
Ah, mimi niko sawa tu.
Ah?
Eh. Nakuja nao. Nakuja nao.
Wanishangaza.
Na kuna mwingine.
Ah?
Nasema karibu.
Si kawaida yako.
Mbona?
Kuna mazuri?
Wewe unajua kabisa ikiingia kwa nyumba hii iko na furaha. Kila mtu hapa imejaa na furaha, nafanya kila kitu najisikia.
Lakini wewe ni leo tu, kila siku hauko hivyo.
Sasa kwani sifai kubadilika? Sasa ikinyoka inabadilika.
Umekula nini leo?
Hata sijakula. Inaletea mimi kachai.
Nikuletee kachai?
Eh.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, acha nione mama.
Ah, sawa sawa. Mimi niko tu hapa.
Ero. Hey.
Yesu. Aje. Sasa mbona unanisukuma madam? Aje. Sasa kama haijapiga.
Leo I'll cook for my family. Unasikia?
Hey.
Especially for my husband. Nataka leo ale chakula kitamu. Umenipata?
Lakini mama hajaniambia.
Hajakwambia sasa ndio nishakwambia, wewe enda nje uende ukamuuliza. Sawa? Uenda wapi? Tulia. Hiki chakula hakina chumvi, hakina nini. Enda muulize.
Vipi mama? Breakfast tayari? Shaiva?
Bado.
Ah, mbona? Saa ngapi sasa hivi?
Sasa Vero amekuja, amesema yeye ndo anapika leo.
What?
Ameniambia hivyo.
Amekuja saa ngapi huyo Vero?
Si kitambo tu. Leo yuko jikoni.
Kwa hivyo atakwambia yuko jikoni Vero saa hizi.
Yuko jikoni yupika, amesema leo ndio yeye ndo anapika kila kitu. Mpaka jioni.
Huyo msichana hasikii kabisa. Hebu twende, twende, twende. Vero, unkuja saa ngapi hapa? Unkuja saa ngapi nakuuliza? Wafanya nini hapa jikoni? Bwanako, bwanako my foot. Vincent ni bwanako sio? Hapa si kwa Vincent. Unanielewa? Hapa ni kwangu mimi. Umenielewa? Umenielewa? Sitaki kukuona tena hapa. Sitaki univunjie heshima, maana mimi mtoto nakuheshimu sana, lakini nakuona umeanza kuvuka mipaka. Usijifanye mnyenyekevu. Usijifanye mnyenyekevu, usijifanye kabisa. Na kuona unavukia mipaka na hatutaelewana. Hapa jikoni ni kwa huyu. Huyu ndo house manager wangu hapa, sio wewe. Na ukitaka kumpikia huyo Vincent wako huko nje, sio hapa. Umenielewa? Umenielewa? Peana hiyo apron haraka. Peana hiyo apron na visiwahi kujirudia tena. Maana nikija nikikuona na kuvua nguo na kile kitakachokufanya hutaelewa. Huta. Peana hiyo apron haraka na utoke. Una hivyo ndio heshima yako umefunzwa. Shika. Rudi hapa. Rudi hapa haraka. Kumbe msichana ni mjeuri hivi. Nakwambia tena nafanya kurusha. Hivyo ndio nifunzo. Shika. Mpatie vizuri. Mpatie, mfuate, mpatie. Kumbe hukufunzwa. Mpatie vizuri. Haya, nenda zako. Na sitaki kuona Vincent, Vincent, Vincent. Huko nje lakini sio hapa. Wajifanya unajua mapenzi sana wewe. Mapenzi mkayafanye huko nje. Sitaki kwa nyumba yangu. Umenielewa? Tuheshimiane msichana wa kike wewe, mtoto wa kike. Ah, mama, fanya haraka haraka maana masaa yameenda saa hizi. Nilikuwa nataka hiyo breakfast.
Sawa.
Wasikie? Na mtu mwingine asije kukuingilia na kazi yako. Umesikia? Wewe nao usijifanye mpole sana. Mjielewe. Umenielewa? Haya, dakika mbili tatu na ngojea chai nje.
Ile madamu unaleta mikachai. Sasa mbona inakuja inakasirika? Kwani inafanywa aje?
Hero.
Aiye.
Pika bwana.
Ai. Mama, mbona naingilia mimi sana? Aya. Sasa hapa ndani umeweka ile utamu, umeweka ile nini?
Labda maswali mengi nimeweka hapa.
Sasa nikuulize, mbona alikuwa nasikia makelele huko ndani?
Ah. Si ni Vero?
Iko na nini?
Amekuja alikuwa anataka kupika.
Aje.
Hey, mama naye ni nani? Amempa makavu.
Unajua mimi anajua kusema sana. Kwa sababu inajua wasichana mbili ikikaa mahali pamoja hakuna kitu inaendelea. Hapo tu inagombana kwa sababu ingelikuwa kule kwetu ingelikuwa imekeketwa, najua ingelikuwa haina hiyo shida. Lakini huku Unashangaa mimi. Sasa hapa ni maziwa ya ng'ombe ama umeweka ile nyingine ya kuendesha?
Ile wewe kunywa bwana, nimeweka hapa hapa.
Acha niangalie kama iko na ile asali.
Huyu ile msichana mimi amenichosha. Amenisinya kabisa.
Kama imekuchokesha unashukisha. Na saje beba mtu hata hajielewi.
Na wewe kunywa, ukimaliza utaniambia nichukue vyombo.
Eh, mbona nakaa na kauchungu?
Na huyo msichana mimi ananishangaza sana. Hasikii kabisa. Yaani hata nashindwa mimi sijui kama huyu msichana hakufunzwa ama ni nini.
Sasa najua mimi kama nilivyokuambia, msichana mbili kama ni pamoja hakuna kitu inaendelea hapo.
Wewe lakini hii yake huyu imezidi.
Najua shida zenu wanawake.
Huyu Vero huyu imezidi yake imezidi. Akiambiwa asipige leo asubuhi ndio huyu. Akiambiwa usifanye hiki ndio huyu. Yaani kelele kelele kelele. Msichana hasikiki, king'ang'anizi kabisa. Mimi hata nashindwa na hii tabia yake kama sijui kama ni msichana alitoka wapi huyu mwanamke huyu.
Lakini sasa ikiamua si inasaidia yeye.
Mimi hata sielewi kabisa. Na wewe ukimaliza hapo uniite nichukue hapo vyombo.
Mimi nitakuita lakini
Ama unaweza leta, si ndio?
mimi ingia huko ndani. Unataka nije nitolewe na dirisha?
Lakini nakula je?
Sasa simeleta.
Wewe.
Nini?
Ukimaliza niite.
Asi, mbona naondoka kuja? Sikuje. Itafanya ile maneno.
Paris. Paris.
Yes.
Hebu njoo. Vipi? Uko vizuri? Sasa leo lunch ni gani?
Wali mweupe. Wanazi.
Na wale samaki. Basi make sure umeseti kitu hapo tukinielewa.
Najua unapenda.
Ah, sasa wajua samaki, ukitaka kula samaki vizuri, usiwakarange, sio nakula boil ama samaki wa nazi.
Sasa leo umesema kupiga nazi.
Basi, ushaniweza hapo.
Haya sawa, mko ndani.
Ah, poa.
Hey, haya kora jeje. Haya kabisa.
Wewe Hero, ile tabia ambayo nilikukanya hapa ya kwamba hakuna mtu kugonga hapa na kufungulia mlango bado uko nayo? Kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kuingia hapa wala kumpa ruhusa ya mtu kuingia hapa pasipo idhini yangu. Ni sawa?
Si ndio?
Sasa wewe ni kwa nini huwa kila wakati unafungulia fungulia watu, mtu atakayegonga tunamfungulia, unamfungulia. Wewe unajua hapo kazini. Ha?
Najua, najua Eh.
Si kila mwezi unachukua mshahara. Sitaki kuona mtu yoyote kidudu mtu ameingia hapa ndani pasipo ruhusa yangu mimi. Ni sawa?
Eh.
Kwa sababu wewe hapo unachukua mshahara kila mwezi unalipwa, wewe uko kazini, hauko nyumbani hapa, unasikia? Kwa hivyo sitaki kuona mtu yoyote mwenye ameingia hapa pasipo idhini yangu mimi.
Eh.
Ni sawa? Na la sivyo, sikiza, la sivyo, nitakung'oa hapa mimi, unasikia?
Anawekelewa. Ai, hata sifikie huko.
Kwa sababu wewe unachukua mshahara, unachukua pesa. Kila mwezi si unachukua pesa yako?
Hata isifikie huko. Kabisa.
Umekosa pesa hapa wewe?
Hapana.
Si uko kazini?
Eh.
Si unalipwa?
Kabisa.
Sitaki kuona mtu yoyote hapa ameingia pasipo ruhusa yangu mimi. Ni sawa sawa? Na la sivyo nitakutoa kichwa.
Nimelewa.
Umenielewa?
Sasa.
Eh. Wewe nione tena umefungulia mtu yoyote hapa kinyama kinyama chenye kwa kinapita pita hapa na mtu anagonga hapo na unafungulia mlango. Nitakutoa mimi hapa.
Sasa kabosi ilikuwa nasemaje?
Umesikia?
Eh.
Eh, sitaki tena kuona hiyo kitu.
Lakini ilikuwa nasema kwani hakuna hata ile nyingine naweza nikachukua?
Nisikize nikwambie.
Eh.
Wewe umekuja hapo kwa kazini na unalipwa.
Eh.
Tafadhali hakuna mtu yoyote anaweza gonga na ukamruhusia pasipo ruhusa yangu mimi. Ni sawa?
Ai.
Na ukiendelea nitakung'oa kichwa. Na tena utaenda kabisa.
Sasa hata imekwisha hiyo.
Hakuna vile utarudi hapa.
Ai, imekwisha hiyo.
Na nimekwambia.
Kabisa.